Safe. Salama safe, salama salimin. How do you feel to win best collaboration, Mama Tetema?
Eh bana, niko na mwandishi wa habari. First of all, I'm so happy my brother kwa kuifikisha salama, au sio bana? Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one, au sio bana? Sahau vita kwanza. But we here family, asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua.
Huyo mwenye simu atuzimie.
Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana?
Kavindi unaweka mic hapo hujawasha.
Nikikuja airport sema foleni.
Yes, I understand.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you want to get drink? He's next tonight.
Ushikie mic hiyo basi. Man, whatever man. If I get some Henny, whatever.
Any?
Yeah, let's do it.
You wanna be fucked up.
You already fucking.
Kiingereza vingi.
You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Dondana. Ba tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kitu kimoja mimi naweza kusema kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo, ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Mimi nitawapa siri moja kubwa, hakunaga tuzo ndogo duniani, hakunaga tuzo ndogo.
Ndogo.
Nitakupa fact, kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote, hata Grammy inaandaliwa na watu tu, lakini sasa wanampa nani na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza ukaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo, au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huku wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyie wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love, au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother, nimefika, so we good, we good, we good.
Bouncer next level watatuua. Unajua kuna msanii mkubwa hapa pia.
Tuko nyumbani kwa Harmonize.
Bouncer wa next level watatuua.
Ah, no, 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 sio security, wana show love.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss this moment.
Vitu vidogo. Oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele. Mnaona bana, we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini? Umeelewa? Inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye. Hamna. Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitofauti.
Bana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari mmeshaungana Harmonize na mengineyo.
Asanteni. Mama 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 mama.
Ipo hiyo, ipo. Iko wapi?
Simama Ay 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 ay.
Hiyo iko wapi hiyo collab?
Baba.
Katika album yako ya Ipo, mnione jamani.
Pimbi haonekani.
Ndio. So he's my brother, we've been growing up together in the music. So tumekuwa na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu anaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tukapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa.
Hapo vipi?
Tunakuta okay, we don't need this. Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndio kwanza inakuwa. Tunahitaji unite ili tuweze Kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua. So it's like tunaomba tu support, support RayVanny, support Next Level, support mimi, support Konde Gang Music na record labels zingine zote.
That's it.
Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kukutana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do. Mbona kukaa na kuangalia kwamba okay, kuoneshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not. Umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi nawashukuru sana na sisi zetu tarehe 24 mimi natoa album na RayVanny pia na EP yake.
No. There's the changes. Oh, yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Mara namuongelea Rayvanny huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes, msikilize tajiri.
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the Yes.
The whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Sana. Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Mwenyewe nilitamani sana tarehe 24 tufanye wote bana.
Enjoy. Enjoy. Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya, tumekuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama hivyo. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys. Thanks a lot for the love.
So support awards zenu ndio hizo tumewateni, lakini expect more next year inshallah.
Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi press nyingi, lakini sijawahi ona. Eh bana, media ni kama zote. Lakini sasa hii sio kwamba yeah.
Hili ni tukio kubwa sana.
Apart kwa tukio kubwa, lakini that's what we want bana.
Sure.
Au sio bana?
Show love.
Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti.
Support nyinyi ndio tunafika huko.
Kwa sababu nyinyi mnaandika vitu vingi sana. Licha ya kwamba kuangalia views, lakini inamjenga mtu.
Yeah.
Harmonize apotea vibaya. Sijui huyu si nani kafanya hivyo, lakini at the end of the day tunakuza mziki na tuwe positive sana, na pia tu push wasanii wetu, tu push industry yetu. Mimi niseme tu nashukuru sana kwa kuja na mimi nimefurahi sana tumekutana. So it's all about love. Let's enjoy.
Wanyama wawili wameacha mboga.
Ah.
Niko na matajiri wawili wakubwa, Rayvanny na Harmonize, wasanii wakubwa nchini. Tajiri, nimechoka vibaya sana, yani nimechoka.
Umechoka leo?
Harmonize yuko wapi? Nimechoka vibaya sana.
Niambie mwanangu.
Safi mwanangu.
Unyama anaitwa Pimbi, King Pimbi.
Mnyama. Tuzo yako nimeishika airport.
Kweli?
Nimwambia Harmonize, tuzo ya Rayvanny iko wapi? Hii hapo, nikamwambia naomba nishike. Alinikabidhi sasa mwanangu Yesu ndo amekuja nalo, sasa mimi nitaenda nayo wapi? Mimi bidi nikabidhi.
Yo. Eh bana, unyama.
Unyama sana.
Hatari.
Sana.
Eh, unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. You got my shades.
Nanukia hela tu.
Jamani waandishi, mrudi nyuma, angalieni kuna
Jamani, huku kuna swimming mtao. Ah, sasa tulia mzee wangu, mtu akidondoka.
Rudini nyuma waandishi, kuna swimming huko.
Ah.
Ukianguka sio kaingia kwenye maji. Basi siongei, anguka. Aanguke kwenye maji.
Baada ya miaka 70. Sasa light mbona
Kuna yule mwenye light kule ndo anayetupata sasa, yule mwenye light.
Eh bana, huyu yuko na tuzo yangu jamani. Wewe taa, chat.
Wewe mwenye taa huko toka bwana, unatuchanganya. Tutakuwa tunamwona mweusi baada ya kumwona na rangi yake. Hata kama mweusi kabisa. Anatuchanganya.
Haya haya, mbele kule. Yeah, I got it.
Light njoo huku light.
I got it for my blood. Bana, unyama.
Imefika salama.